Ndani mumewe alikuwa hamridhishi, ampi kwa wakati.
Eh.
Ndio hivyo imetokea kuwa kufikia huko. Mimi shoga yangu jana nimepata danga.
Eh.
Limini bamanda we alijanipa hata mia hapa nilipo nakwambia nimechoka hoi.
Eh.
Na mimi basi na support tunaongea. Au ndo ehe kakopwa.
Kakopwa. Eh.
Yaani hivi vijola kaka kwa kuchezea chura.
Eh.
Yaani jana kulikuwa na Kigoma hapo.
Eh.
Yaani vijola hivi tunavaa bila chupi hapa chura hatari, tukiinama tu hapa chura hatari.
Eh. Hi, what's up everybody? I go by the name Mo Flavor 255. Ah, yeah. Na leo Jicho Asili TV tumekuja maeneo fulani hivi ya Uswahilini, jicho letu limeona kwa dada yetu fulani hivi, au sio bwana? Anaitwa Dada Mariamu, au sio bwana? Tumemtimbia ofisini kwake, anashughulika na masuala ya saluni, vitu kama hivyo, yani masuala yote yanahusiana na hiki kinachoitwa kichwa. Yaani hapa ndo mahali pake, au sio bwana? So huko tu mnapoendaenda shu Masaki sijui wapi, unaweza ukaja Uswahilini na ukapata kitu bora zaidi kwa bei nafuu kabisa, au sio? Sasa hizi dadangu, uko poa?
Salama. Niko poa.
Eh, naona hata mimi mwenyewe naona shughuli zinaendelea kama kawaida. Sasa ngoja kwanza nipite kwa huko hapo kwenye kudanka hapo pamekaa vizuri hapo. Okay, nataka kujua hivi ulishawahi kutokea labda katika ujana wako, yani mpaka sasa hivi ulipofikia ukalia kwa sababu umeachwa?
Ishatokea. Sio hadharani lakini nilikuwa nalia peke yangu.
Eh. Ndani yani kimya kimya. Kwa nini sasa ukulia hadharani? Sababu ilikuwa nini kutolia hadharani?
Aibu mtu mzima analia hadharani kwa ajili ya mapenzi.
Eh. Unadhani kipi yani sababu ilikuwa ni nini mpaka ikawa yani ikasababisha kwamba wewe ukalia kwa sababu ya mapenzi? Yani sababu ni nini? Kwa nini mapenzi yani yakuumiza? Najua nimekukumbusha, nimekuchimbua hapo. Eh.
Yaani kuna mtu aliniumiza sana. Sikutegemea, yani aliniacha bila mimi sijamchoka bado.
Oh, ila tuseme yani kuna jambo ambalo ulimfanyia alishindwa kuvumilia madhaifu yako, yote hizo ilikuwa ni nini?
Hapana. Yaani kisa ni ujauzito.
Yani kwamba hakuhataki muda huo yani yeye kuwa na mtoto.
Alinifanya ndo aniache. Hana muda wa majukumu, yani hataki majukumu.
Oh. Ah, bwana eh. Umeona exclusive kabisa. Sasa ungejuaje sasa kama nisingekuja hapa kwa Dada Mariamu hapa. Okay. Vigezo gani unaweza ukasema kwamba hii ndoa au haya mahusiano yatadumu mwanamke akimfanyia mwanaume?
Yaani katika mahusiano kinachohitajika subira, uvumilivu na kuelewana. Ehe.
Ndio.
Na umpate yule wa ukweli mnaosikilizana kwenye shida, kwenye raha. Yaani umpate mtu wa kweli anaokusikiliza na anayekujali katika matatizo. Hicho ndo cha muhimu.
Unajua kwa nini nimekuuliza swali hilo? Wakati nakuja sasa unajua tena vichochoro nini vingi huko, wakati nakuja sasa kufika kwako hapa. Nimekuta tukio bwana hapo kati hapo. Sijui panaitwaje hapo kati, lakini sio mwenyeji sana. Nikakuta watu kama wanagombana hivi, nikajaribu kuuliza, wanasema yani ni kama wote ni wanawake, sawa, wanagombania mwanaume. Lakini katika purukushani zinavyoonyesha yule sasa ambaye ameiba, sawa, anasema oh, tatizo lako wewe umpi mwanaume wako vile inavyotakiwa, unambania bania, sisi tunampa yote namna gani, shilelele. Wewe unasema kwamba ni kuvumiliana si nini na nini, na maana kwamba huyo mtu alikuwa mvumilii, na mbona sababu ambayo mchepuko anaoitoa kwamba anazungumzia ni tendo la ndoa tu na sio kitu kingine.
Wanawake ndio hivyo, tuko tofauti na wanaume tuko tofauti, inategemea. Labda alikuwa kama unavyosema ndani mumewe alikuwa hamridhishi, ampi kwa wakati.
Eh.
Ndio hivyo imetokea kuwa kufikia huko.
Kia huko. Dadangu vipi?
Poa.
Uko poa eh?
Niko naitwa Rozi.
Unaitwa nani? Rozi. Rozi Ndauka. Au sio? Eh bwana. Eti kwa upande wako wewe unaionaje point ambayo nimemwambia sister hapa?
Hamna, ndo hivyo hivyo kama alivyoongea. Ndo hivyo.
Kama alivyoongea.
Eh.
Wewe isha kutokea ni ukagombana na mwanamke mwenzio kwa sababu ya mwanaume?
Sijawahi.
Hujawahi. Kama ndio imetokea papo yani umemfumania mume wako nini na mchepuko, unachukua hatua gani?
Sasa nitachukua hatua gani wakati yeye ndo kashaamua? Eh.
Eh.
Ndo hivyo hivyo.
Wacha eh. Vitu vingi sana vya kimahusiano unavijua, sawa eh? Mara nyingi ukijaribu kuangalia mahusiano huvunjika, sababu kubwa inakuwaga ni ipi? Yaani mahusiano mengi huwa yanavunjika sababu hiyo kama ikitokea. Yaani kubwa zaidi ambayo huwa inatokea.
Kutokuelewana na kuaminiana.
Kutokuelewana. Oh, ile mama mmeo kaacha simu unakagua na vitu kama hivyo au ni vipi yani?
Mapenzi hataki hivyo kagua simu.
Kila mtu na simu yake.
Ngoja kwanza nirudi kwa dadangu kwanza. Ngoja kwanza nirudi kwa dadangu kwanza nipate pointi mbili tatu. Dada Mariamu, mimi nataka unipe pointi zako kadhaa. Mwanamke ambaye anastahili kupata ndoa. Yaani kwamba huyu ana deserve kabisa kuolewa, labda tu mtu hajatokea au Mungu hajapanga, lakini sababu hizi zinasababisha kabisa huyu anafaa kabisa kuolewa.
Sababu ziko nyingi.
Kama ndio hizo hizo nazitaka sasa hizo.
Uvumilivu, subira na maisha ya sasa hivi. Usimtafute mwanamke yani ambaye yuko nyumbani tu ajishughulishi, yani hiyo inakuwa ngumu kukuvumilia kwa sababu atakutana na vishawishi, vitamshawishi. Lakini kama mwanamke ana biashara zake kidogo na yeye anaingiza 200 300, basi anafaa kuolewa na anafaa kutulia kwa kweli.
Lakini mbona zamani ilikuwa inaonekana kama ninyi wanawake ni pambo? Na watu wanasifia sana zamani kwamba ndio ilikuwa ni safi sana kuliko sasa hivi. Wewe unasema hapo akafanye kazi na kuaje?
Ndio maisha yamebadilika sasa hivi, ni maisha magumu. Yaani baba kipato chake anachopata ni kidogo, hawezi kukutosheleza wewe. Wewe unataka kupendeza, kuvaa vijora kama hivi.
Shujaa la pambe.
Chake kidogo kwa siku anakuachia 5,000. Kwa hiyo utakutana na vishawishi huko barabarani, atakupa 10,000, atakupa hela ya saluni. Lazima utashawishika, utamkimbia mume wako na kuachana naye. Lakini kama mwenyewe una sehemu unapata kama hivi sisi tunavyojishughulisha, tunasuka hapa 5,000 yetu tunapata, basi tunaridhika. Ukirudi nyumbani na mume wako kwa kuachia 5,000, maisha yanaendelea, tunavumiliana, tunalea watoto.
Sawa sawa. Hivi kwa nini yani dera na vijana huwa inatumika sana kwenye shughuli na si mavazi mengine?
Yaani hivi vijora kaka kwa kuchezea chura. Yaani jana kulikuwa na Kigoma hapo. Yaani vijora hivi tunavaa bila chupi hapa, chura hatari, tukiinama tu hapa chura hatari.
Mnamwagia tu maji nyuma ni vitu kama hivi.
Ndio mambo yetu Uswahilini huko. Yaani kila wiki tunakata vijora.
Kabla hivi kijola au dera ijaja mlikuwa mnavaa mavazi gani ili kwamba kwenye shughuli?
Tulikuwa tunavaa tu kanga, tunashona magauni ya vitambaa, tunavaa, lakini sasa hivi ndo mambo haya.
Unadhani kwa sasa hivi na zamani ipi ilikuwa iko poa zaidi?
Yaani yote iko poa, kila kitu kinaenda na wakati tuseme.
Time.
Sasa hivi wakati wa kanga umeisha, imekuja vijora tunavaa, tunaishi navyo.
Sasa. Okay. Nataka kujua, narudisha point yangu kidogo nyuma. Kwa nini yani mtu anaamini kwamba ili kama nina dukuduku, kama nimeshindwa kutoa sehemu yote, sehemu kubwa kabisa wanaamini kila saluni ndio sehemu ambayo tunaenda kupiga umbea. Kwa nini yani imeaminishwa sana hivyo?
Yaani kakangu kama nilivyokuambia nyuma na mimi nakurudisha nyuma. Yaani saluni, umbea, wanaume, yaani hizo ndo stori zetu. Kiufupi mtu sisi tunaambiwa ni wambea wa saluni, lakini umbea sisi tunaletewa. Mtu atatoka unavyosema na dukuduku lake anakuja, da Mariam, mimi shoga yangu jana nimepata danga.
Ndio.
Limini bamanda we alijanipa hata mimi hapa nilipo nakwambia nimechoka hoi. Na mimi basi na support tunaongea. Au ndo kakopwa.
Kakopwa.
Au jana shoga yangu nimegombana na mpangaji mwenzangu, yani tumetukanana, tumechambana. Nani huyo? Na mimi namuuliza si yule mama fulani ndio niliogombana naye.
Yeah.
Basi na mimi namsupport tunaendelea, lakini sio sisi wa Mbeya, sisi umbea tunaletewa na wateja.
Okay. Hii mada ambayo sasa hivi inaonekana imekuja kwa kasi sana. Kwa Mpalange si lele hivi, wewe unaionaje kwa sasa hivi kwa jinsi ilivyoshika kasi? Mabinti wengi yani kila binti yani ni hivyo tu.
Yaani ndio kama nilivyokuambia kakangu, dunia imebadilika. Yaani sio mabinti sasa hivi kuna mashoga. Akimpata mumeo wewe arudi. Yaani hiyo kwa Mpalange sio mabinti tu, kuna wanaume wamejiingiza katika hayo mambo kakaangu. Yaani ndio inachangia hata sisi tusiolewe.
Ndio.
Kiufupi yani mashoga wamekuwa wengi na wanaume wamebadilika, yani kwa Mpalange ndio wanakupenda hatari.
Wengi. Wanapapenda. Sawa kuna joto sio namna gani?
Kuna ndoa tena kakaangu hapo? Hapo ndoa.
Ndio hamna. Okay, cha mwisho. Ningependa sasa uzungumze na wapenzi watazamaji wanaokutazama hivi sasa kwa Jicho Asili TV. Una kipi cha kuwaambia labda? Hii nafasi yako sasa, time yako.
Mimi kama ninavyowaambia wanawake wenzangu, maisha yamebadilika. Tusikae tukasema tunamtegemea Asumani Juma, leo unaenda kudanga na huyu, kesho unaenda na huyu. Kiufupi sasa hivi maradhi mengi, kinachotakiwa tuamke, tujishughulishe, uwe na mtu wako mmoja wa kukutimizia shida zako, maisha mengine yaendelee. Lakini ukiwa hiyo kesho Asumani, kesho Juma, hata kizazi chako kinachokuja maisha yake yatakuwa hivyo hivyo, kwamba utokaa chini ukaweza kumkanya kwamba mama wewe mwenyewe mbona ulikuwa unafanya hivyo, ilikuwa ndo maisha yako. Hapana, tuna watoto tushazaa. Kwa hiyo inabidi tukae, umri ukishafika tujue tuna watoto na watoto wanakuwa vile tunavyofanya wanaviona. Kwa hiyo inabidi tujilinde kama wazazi ili hata baadaye tuje kuwakanya watoto wetu kutokana na tabia zetu wenyewe. Hata kama unafanya lakini jifiche, mtoto asije Kukuona. Dunia imebadilika sana. Kwa hiyo cha msingi wanawake tujishughulishe.
Sawa sawa.
Sio eti tutegemee wanaume ndo kila kitu katika maisha yetu. Hapana, sio nyinyi tuna mikono bwana. Kwani wanaume wanatumia nini? Si mikono kutafuta pesa?
Okay. Sawa. Ah, watakupataje sasa wewe? Kuna watu wanacheki hapa sasa hivi. Wanataka huduma yako, watakupataje?
Huduma yangu mimi naitwa Mariam Bluetooth Saluni, niko Manzese. Ukishuka transformer kwenye basi, kama unatokea Mburahati, kama unatokea Kigogo, transformer ukishuka unavuka barabara, kuna mtaa umeingia utanikuta. Na kama unatokea Bakhresa, unashuka kwenye daladala unakuja na njia huku ya Mburahati, kama na namba ya simu tunawasiliana na kufuata, unakuja na kuhudumia.
Okay, watajie sana namba zako za simu.
Namba yangu ya simu 0673 74 97 57.
Sawa sawa. Okay, basi tunashukuru kwa time yako. Next time tena tukipata tukiona kuna kitu fulani naweza tukapiga story ukatupa mawili matatu, basi tutakutimbia, usisite kutupokea dada yetu.
Haya, karibuni sana.
Asante. Bwana mpenzi mtazamaji wa Jicho Asili TV, au sio bwana? Nadhani umesikia hapo sister kaongea mengi, lakini la umuhimu zaidi mfanye kazi bwana, sio mnakaa nyumbani. Zile zama kwamba mwanamke pambo na nini zimeshapotea, au sio bwana? Mfanye kazi na muache mada za ajabu, sio huku sio kijiweni, anapiga kazi, mnaona? Kazi hapa nadhani mnaona. Kwa hiyo tujishughulishe tuseme. Sisi wanaume kazi yetu ndo kama hivi. Tunajishughulisha na nyinyi mjishughulishe, wale ambao mnapenda kukaa nyumbani. I go by the name of Flavor, au sio bwana? Mwisho kipindi hiki na mwanzo wa kipindi kingine. Usisahau kulike, kucomment, kushare, au sio bwana? Jicho Asili TV. Jicho Asili TV, kwa sababu ndio mkombozi wako na jicho letu sisi linaona popote. Usiwe mchoyo. Tukio linapokuja share na mwenzio aweze kuona. Usisahau kusubscribe Jicho Asili TV, au sio bwana? Tukutane next time. Aye.